This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTVTanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tuliona juzi Chinga aliposti kwamba kwa sasa amepata new family, familia mpya ambayo inaitwa Oya Gang, ndo lebo yake nadhani Oya Gang.
Oya, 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 oya.
Wanangu wa geng gang.
Wanangu wa geng geng. Kaua.
Eh?
Chinga kaua.
Kijana yuko vizuri kwenye muziki.
Kaua, amefanya poa sana. Mimi huwa naheshimu mtu akifanya juhudi binafsi za kumfanya awepo pale. Kwa hiyo respect kwake Chinga na respect kwa Harmonize kwa kile alichokifanya katika malezi ya Chinga mpaka kuwa Chinga, kwa sababu isingekuwa Harmonize huenda labda watu wasingemfahamu Chinga.
Oh.
Kwa hiyo respect kwa aliyepambania mpaka yeye kuwepo pale. Kwa hiyo yote kwa yote wafanye tu muziki mzuri, mashabiki wa enjoy.
Okay. Lakini unadhani Chinga hapa alipofika tayari amefika hatua za kusimama yeye kama yeye? Maana tuliona Harmonize baada ya kutoka Wasafi alikaa muda kidogo alafu ndo akajiseti mambo yakakaa sawa. Kwa Chinga hii unaionaje? Tayari kajipanga Chinga?
Maisha ni timu. Hata Harmonize alipotoka, cha kwanza alitengeneza timu.
Konde Boy.
Timu ndio ikatengeneza gang.
Okay.
Wakati gang inataka kushiba, ndio maana akatafuta H Baba.
Okay.
Ndio ikashibishwa gang sasa. Gang imeshiba kwa sababu ya H Baba.
Aida Konde Gang.
Tukajazia nyama, ikashiba ikajaa. Kuona Chinga naye katoka, ametengeneza gang yake. Ana watu ambao watu watamshibisha, atajaa nyama, kazi zitaendelea. Kwa mimi sidhani kwamba amekosea, yuko sawa kwa sababu hatakiwi kusinzia, anatakiwa hapa hapa wakati anapambana, ndio mambo yaende hapa hapa. Kwa hiyo yuko sawa Chinga.
Lebo ziko nyingi Tanzania, kuna Kings Music, kuna WCB, kuna Konde Gang na lebo nyingine. Chinga kaja na lebo yake. Ushindani unauonaje huu?
Huu kwanza ulikuwa ni mwaka wa gundu kwenye lebo.
Mwaka wa gundu.
Kwenye lebo, sababu lebo zote zimekumbwa na matatizo.
Wasanii wengi wameondoka.
Lebo zote zimekumbwa na matatizo. Yaani lebo zote. Kwa hiyo yani ukizungumzia kuanzia Konde Gang, kuanzia WCB, lakini WCB wenyewe hawakuingia kwenye tatizo, ni kwamba wamemruhusu pasipo kumlipisha. Mbosso yuko huru, anafanya kazi zake na kila kitu.
Lavalava pia.
Lavalava pia huyu hapo. Alafu pia kuna Kings Music na penyewe sasa nasikia sikia, lakini sijapata taarifa kamili, lakini tunaombea tu wasi, unajua mambo haya bana.
Umeanza kuwa na mpasuko.
Yaani sipendi mampasuko, yani kwa sababu naamini kabisa Kings iko inaenda vizuri, na mwenendo ni mzuri na kila kitu kiko sawa. Sasa vile watu kama sisi huwa hatupendi kuona vile. Kwa sababu tunapenda upendo, amani, mashambulizi kwenye kazi nzuri kama Kings wanavyofanya vile, ilikuwa safi. Kwa hiyo Kings wakifanya vizuri, WCB wakafanya vizuri, ni inaleta picha nzuri.
Okay.
Konde Gang wakifanya vizuri, picha nzuri. Umeona kule kwa Nandy kule, nani katoka, Yami katoka, na siku ya shughuli yake tena watu wanavyolalamika, lakini pasipo kujua ratiba ya Nandy kwamba Nandy hakutokea.
Yami.
Lakini msipende kuhukumu tu, inabidi mwe mnauliza ratiba za watu zilikuwaje. Ndio kitu cha kwanza. Alafu cha pili ni kija swala la IBRAAH, na yenyewe ndio inaleta shida hizo. Kwa hiyo ni kwamba mizani kama kuna shida kwenye mtu kutoka au nini, tupeane ruksa tu na tupeane fursa pia na tupeane nafasi pia, tusichukizane, tusichukie.
Okay.
Watu wafanye kazi zao.
Kumekuwa na maneno mengi kwamba Chinga kufungua gengi yake ni ushindani na lebo ya Harmonize, yani anashindana na aliyemtoa kimuziki. Hii unaizungumziaje H Baba kwa elimu yako ya muziki?
Ashindani na mtu, ashindani.
Kwa IBRAAH ashindani.
Yeye anafanya mziki wake kama mziki, anajipambania, anapigania tonge lake la kulisha familia yake. Hamna ushindani.
Wengi wanaikosoa crew ya Chinga, unadhani kwa nini?
Unajua kwenye maisha sio kila mtu atakubali kile unachokifanya. Haipo hivyo.
Ndio maana kila mtu anakuwaga na maoni yake, anaweza akamzungumzia H Baba kama anamjua. Hoja kusikia mtu tu akimwona tu H Baba, mimi kaka huwa simpendi. Yaani utafikiri kama mimi huwa nampenda yeye au mimi namjua yeye.
Silipendi hili.
Yani mimi ukaka mimi msitumie hizo kauli kwa sababu hata sisi hatuwapendi. Yaani mtu yote ambaye anatamka hampendi mtu na yeye huwa hapendwi. Kulingana na roho yako ile ya kutokupenda wenzio na wewe huwa upendwi. Na hiyo yote huwa ni ile chuki ambayo unayo ya kwenye maisha, maendeleo ya watu. Unamchukiaje mtu ambaye yeye hakujui? Usilete ushabiki wako wa mziki na maisha ya mtu binafsi. Maisha yangu yaheshimu, ushabiki wako peleka huko. Ndio maana mimi naambia watu kuna Hamisi na kuna H Baba. Mchukie H Baba, usimchukie Hamisi.
Anayezungumza hapa ni nani?
Hapa anayezungumza hapa ni H Baba.
Okay.
Hamisi huwa hazungumzi. Ndio maana kuna mtu akutana mimi huwa anasema ni wewe kweli kaka au sio wewe? Mimi huwa sio mwongeaji kwanza. Yaani mtu lazima anishangae kwanza. Namwambia mimi kamera ikiwashwa ndo nakuwa H Baba. Nikiwa kwenye kazi zangu za muziki nakuwa H Baba. Lakini kwa hapa nakuwa Hamisi.
Kwa hiyo hapa anayezungumza ni Hamisi.
Yaani hapa ofisini. Mimi niko ofisini hapa Al Haras. Hapa ni ofisini kwangu. Nipo mimi pamoja na crew
ya Al Haras.
Ya Al Haras nzima. Kuona mimi niko hapa. Nipo ofisini. Kwa hiyo kitu kinachokuja kwenye swala linaloitwa ofisi. Mimi ni Hamisi. Sehemu ambapo mimi nafanyia kazi, napata hela, naishi ni Hamisi. H Baba ni yule mwanamuziki.
Okay.
Mwimbaji, mburudishaji, na hapa nazungumza H Baba. Ndio watu tunazungumzia habari za sanaa kwa ujumla.
Sawa sawa.
Na matatizo ambayo yalimkuta H Baba, sio alimkuta Hamisi. Hamisi hajawahi kupata matatizo na mtu.
Okay. Kwa hiyo wanaokosoa crew ya Chinga ni kwamba ni chuki tu.
Kwanza wanamkosea Chinga. Apewe nafasi kwanza. Tumpe mwaka.
Kwamba bwana haraka haraka hizi.
Hapana, tumpe mwaka.
tuone panapovuja.
Tumsupport. Yaani cha kwanza sio kumzungumza vibaya, tumsupportini Chinga. Kama ni shabiki wa Konde Gang na shabiki wa WCB, shabiki wa Kings Music, support Chinga. Ili sasa muone kwamba atawafikisha wapi. Basi na wale ambao mnamsupport Harmonize, endeleeni kumsupport Harmonize. Tusubiri goma jipya sasa linaokuja. Ndio muziki unavyotakiwa, yani chuki chuki hizo hazipo. Yes, mwana Diamond anachokifanya. Yaongei sana.
Okay.
Anaachia jiwe juu ya jiwe, jiwe juu ya jiwe. Ndio maana juzi kaachia ngoma mbili zote double. Kali zote zimeenda trending zote namba 2 na namba 1 akakamata. Kwa hiyo ile ni kuonyesha ukubwa.
Okay. Labda Harmonize huenda akawa amejisikiaje baada ya kuona Chinga na gengi yake?
Tuwaulize nyinyi waandishi wa habari ambao watu wakizungumza kwenye vitu vya msingi huwa hamtaki kusupport vile vitu vya msingi. Kuona sasa hivi sasa inabidi msimame kwenye swala la kujiandaa ngoma mpya ambayo inaokuja.
Na nani?
Harmonize anachia ngoma mpya.
Na nani?
Ni surprise. Tulieni mtaifa.
Issue kubwa, Harmonize amejisikiaje baada ya kuona Chinga na gengi yake?
Yeye hana shida na Chinga jamani.
Hana shida yote kabisa.
Ndio watu tunazungumzia muziki wa Harmonize. Hana shida na Chinga. Ana shida gani na Chinga? Shida haipo. Ndio maana walienda kwa walezi wetu BASATA wakakaa, na mimi nilikuja, nilikuwepo, hata BASATA nilikuwepo siku hiyo, nilikuwa nimekaa kwenye gari. Mimi sikutaka kufanya interview tu.
Labda ikitokea sasa Harmonize akihitaji wasanii wengine pale kwenye lebo yake ya Konde Gang, wataenda? Maana Chinga alizungumza vitu vingi.
Sasa hiyo ni hayo ni maelewano kati ya msanii na yeye mwenyewe Harmonize, sababu hakuna msanii yoyote ambaye anakataa fursa. Yaani uitwe Konde Gang eti useme mimi sitaki. Nani anaweza kutamka hivyo? Haipo.
Kwamba wengi waliondoka, mimi siwezi kwenda hapo tena.
Hayupo msanii anayesemaga hiyo kauli. Kwa sababu msanii kaisha hangaika sana, kaisha sota, najua nikiingia Konde Gang pale mimi yaani sasa nateremka mlima Kitonga. Kwa hiyo hawezi kukubali hilo swala. Ataenda tu atasaini na atafanya kazi. Ndio maana Harmonize katulia kwanza, anaangalia nifanye kazi na nani, nimchukue nani, na nianzie wapi na nimalizie wapi. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji akili sana na kutulia sana. Sio kukurupuka.
Tetesi za kwamba nyuma ya IBRAAH kuna Diamond Platnumz, hii ikoje? Kwamba Diamond anampa jeuri IBRAAH.
Diamond mnamuoneaga sana.
Ni comment hizo ama maoni mengi mtandaoni.
Diamond wanamuonea sana. Diamond mnamuonea sana.
Wanamuonea kivipi? Wakati tuliona Diamond, wakati sekeseke la Harmonize na IBRAAH, Diamond aliposti picha akaambatanisha na ngoma ya Copy and Paste.
Sikamsapoti. Amemsupport.
Ni support wakati issue iko ya moto.
Diamond anapenda kusupport. Mimi mbona sasa nilipotoka kule sasa nilikuwa na Diamond. Eh? Diamond anapenda kusupport kitu ambacho yani anaamini kabisa huyu mtu ana uwezo. Kwa hiyo aje apambane sasa vyema. Kwa hiyo anampa baraka zake na yeye anatoa support yako. Diamond katoa support kubwa kwa Chinga kwa sababu kaamini uwezo wa ngoma aliyoitoa, ndio maana aliposti ngoma ambayo iliyotoka. Kwa hiyo amemsupport pia. Yani wasanii wanatakiwa kusapotiana, sio roho mbaya. Sasa si Diamond akifanya kitu labda amekosea au kafanya hivi kwa sababu Diamond anapenda vitu vizuri. Kwa kama alisikia goma ni kali, oya oya oya, kapenda, kaposti. Kwa hiyo watu wengine msio mnapenda kujumlisha vitu, si vyema. Si vyema. Yaani sasa wewe siku ambayo nyinyi hamkuamini kama Harmonize atashikana mkono na Diamond, lakini Harmonize alitoka mwenyewe akamfuata Diamond alipokaa.
Alimfuata Bigi.
Ushaelewa? Akaenda akamshika mkono na akamsalimia na kata ishatamka. Aliniambia nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane. Kwa msiwe mnasahau hivi vitu.
Ina maana
Hakuna ugomvi wa kufikia magomvi. Ugomvi ni wa kibiashara, mtu anatafuta pesa, maisha mengine yaendelee.
Okay.
Yep.
Chibaba bwana. Kwa hiyo Chedi Harmonize atachukua lini?
Namfikiria fikiria bado kwa sababu najua hii cheni wasanii wa Afrika hamna msanii mwenye cheni. Huu ni mzigo.
Kwa hiyo Harmonize unampa bure kabisa.
Sitoi kwa sasa bado. Lakini akiwa anataka kushutia labda video amwazima. Huu ni mzigo mdogo wangu.
Hiyo cheni. Okay. Kwa hiyo Harmonize akiwa anaenda location unaweza kumpa.
Huu ni mzigo. Huu ni mzigo. Narudia kutamkia huu ni mzigo.
Ununua shilingi ngapi? Ni dola ama paundi?
Mimi sina haja ya kwenda gym. Yaani mzigo ulivyokaa shingoni hapa mimi ni gym tosha. Yaani kia nikifanya hivi nikiinuka hivi naona shingo kabisa tu inakaa vizuri. Watu wanavizia kunikaba, niwaambieni tu msinikabe kwanza. Niacheni kwanza watu waione one afu ndo mnikabe vizuri sababu naona siku hizi kila nikitoka naona kama watu wanifuatilia fuatilia nyuma sana.
Okay.
Wanaijua, wanajua wewe tunazungumza, wewe unahisi kama sijui masiara sijui naongea. Watu wengi wanavaa vile visiliva vya kung'ang'aa vile sijui wanaving'arisha wapi. Mashine gold hii hapa. Mashine hii hapa mzigo. Mtu wa mwisho alikuwa amevaa cheni kama hii na Rick Ross.
Rick Ross.
Lakini alizivaa nyingi, alivaa kama cheni 4 sijui. Mimi huo uwezo sina.
Okay.
Mimi naweza kwa cheni kamoja.
Sawa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Also bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.